Mheshimiwa Spika, mwenendo wa uchumi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki unaonesha kuwa uchumi wa Rwanda ulikuwa kwa asilimia 8.6 mwaka 2018 ikilinganishwa na asilimia 6.1 mwaka 2017. Uchumi wa Uganda ulikuwa kwa asilimia 6.1 mwaka 2018 ikilinganishwa na asilimia 5.9 mwaka 2017. Uchumi wa Kenya ulikuwa kwa asilimia 6.3 ikilinganishwa na asilimia 4.9 mwaka 2017. Uchumi wa taifa. Pato la taifa. Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 serikali kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilifanya maboresho ya takwimu za pato la taifa kwa kutumia mwaka 2015 kama mwaka wa kizio kutoka mwaka wa kizio wa 2007. Kufuatia marekebisho hayo, mabadiliko kadhaa yalijitokeza ikiwa ni pamoja na mfumo na ukubwa wa pato la taifa, viwango vya ukuaji wa pato la taifa kisekta, mchango wa sekta mbalimbali katika pato la taifa na uwiano wa viashiria mbalimbali kwa pato la taifa. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa takwimu mpya za mwaka wa kizio wa 2015, pato halisi la taifa lilikuwa kwa kiwango cha asilimia 7.0 mwaka 2018 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 6.8 mwaka 2017. Ukuaji huu ulichochewa zaidi na kuongezeka kwa uwekezaji hususan katika miundombinu kama vile ujenzi wa barabara, reli na viwanja vya ndege, kutengemaa kwa upatikanaji wa nishati ya umeme, kuimarika kwa huduma za usafirishaji na hali nzuri ya hewa iliyopelekea uzalishaji mzuri wa chakula na mazao mengine ya kilimo. Shughuli za kiuchumi zilizokuwa kwa kasi kubwa ni pamoja na sanaa na burudani ambayo ilikuwa kwa asilimia 13.7, ujenzi asilimia 12.9, uchukuzi na uhifadhi wa mizigo asilimia 11.8, shughuli za kitaaluma, sayansi na ufundi asilimia 9.9, habari na mawasiliano asilimia 9.1. Sekta ya kilimo ilikuwa kwa asilimia 5.3. Sekta zilizotoa mchango mkubwa katika pato la taifa ni kilimo ambayo ilichangia asilimia 28.2, ujenzi asilimia 13.0 na biashara na matengenezo asilimia 9.1. Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 pato la wastani la kila mtu lilifikia shilingi 2,458,496 kutoka shilingi 2,327,395 mwaka 2017, sawa na ongezeko la wastani wa asilimia 5.6. Kiasi hicho cha pato la wastani kwa kila mtu kwa mwaka 2018 ni sawa na dola za Marekani 1,090 ikilinganishwa na dola za Marekani 1,044 mwaka 2017, sawa na ongezeko la asilimia 4.4.